Na mtazamaji, huku hayo yakijiri, katibu wa kudumu katika Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang amesema kuwa asilimia 90 ya vipatakilishi vinasambazwa katika shule za msingi kote nchini. Kututathminia zaidi taarifa hiyo, huyu hapa mwanahabari wetu Alex Nganyi.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Busiratsi, eneo bunge la Emuhaya, Kipsang amesema kuwa asilimia 10 ya vipakatalishi hivyo iliyokuwa imesalia inatengenezwa na vyuo vikuu vya humu nchini na zinatarajiwa wakati wowote.
90% of the devices have already arrived in the country. What we are now doing is distributing them to schools. The other 10%, I know we were to assemble a few of them. The assembly in Jomo Kenyatta University is running. The assembly in Moi University is at the tail end of being constructed. So we have given ourselves by April, we are through with the distribution.
Aliongezea kuwa asilimia 60 ya shule za kaunti ya Vihiga zimepewa vipatakalishi, akisisitiza kuwa shule zilizosalia vitapokea vipatakalishi vyao mwishoni mwa mwezi ujao.
Hii kaunti ya Vihiga tuko na mashule 378 na tumepeana hizi devices kwa mashule 225. Kwa hivyo tumefanya karibu asilimia 60 ya mashule ya kaunti hii. Peleka walimu yetu ili wajue kutumia na kusomesha kutumia hizi kompyuta, na walimu 80,000 kwa nchi mzima wamefunzwa na wanajua mambo ya kutumia hizi kompyuta.
Msemaji wa Esipisu amesema ziara hiyo ilikuwa ya kuzindua miradi ambayo ilikuwa imekwama katika shule kadhaa eneo hilo ili kuboresha mazingira ya masomo ya wanafunzi.
Visit schools to ensure that their level of infrastructure is where it should be. This is just a normal visit by the Ministry of Education. They do this all the time. We went to Bunyore Girls, where their dining had stalled, and the ministry will be giving them 15 million shillings to complete. We have been here where they have specific issues with accommodation. There is a hostel that is still at base, and the ministry has given 10 million shillings for the construction of that dormitory.
Vilevile walikagua miradi kadhaa kuhakikisha huduma zinafikia wananchi wote nchini.
It is imperative that our children learn in the environment that allows them competition at par with any other kids anywhere else in the world. And what some of us are doing is to ensure that it doesn't matter where your school is. If you are a school, you are entitled to certain things and you will get those things. For myself, from the President's office, is to also see that the projects and programs that are and in the pipeline are being implemented are actually reaching people.
Alipinga madai kuwa eneo la magharibi limesahaulika na serikali ya Jubilee, akisema kuwa yeye ni mfano mwema ambaye anafanyia kazi serikali hiyo.
The story about your people not benefiting from this administration is totally fabricated, if you like. And if you hear that people from this area don't work in the government, ask them where they think Manoah Esipisu comes from.
Nikiripotia West TV kutoka shule ya msingi ya Busiratsi, eneo bunge la Emuhaya, mimi ni Alex Nganyi.